Nasoro, uzima upo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele mpaka leo kuja kukutana tena.
Nianzie jana, nianzie juzi.
Jana kwani kulikuwa na nini?
Tunisia,
Mashindano gani?
kombe la shirikisho barani Afrika, kombe ambalo Young Africans alifika hatua ya fainali mnamo mwaka majuzi.
Mimi sikutazama. Hizo Yanga alifanya zilipendwa. Sasa hivi Yanga inazungumzia klabu bingwa, kombe la mabingwa barani Afrika. Ndio tunataka kulizungumzia sisi. Hilo kombe la wachambua maharage uwani, hilo mimi siwezi kulizungumzia shehe wangu.
Maajabu, Tunisia kafungwa nje ndani.
Ya nini? Hakuna timu yoyote nchi itafanya maajabu kuliko Yanga. Hakuna timu yoyote nchi itafanya maajabu kuliko Yanga.
Nyinyi mliwahi kumfunga bingwa mtetezi wa michuano ile ya kombe la shirikisho kwa miaka 5.
Mwaka gani? Baba nani?
Sfaxien ndio bingwa. Sfaxien ndio bingwa mara nyingi wa michuano ya CAF Confederation Cup.
Bingwa wa nini?
Hakuna mwingine.
Mara mwisho alichukua mwaka gani?
Nasoro kachukua miaka 5.
Zilipendwa hizo. Mara mwisho kachukua mwaka gani? Sisi tumemfunga Mazembe kachukua kombe la kabingwa mara tatu.
Mara ngapi? Yule mara 5 kombe la shirikisho.
Sawa. Na hapa nikuambie, sisi tumemfunga Mazembe ndio alochukua klabu bingwa. Ukizungumza si Sfaxien anacheza kombe la shirikisho huko. Hakuna bingwa yoyote. Wapo kombe la shirikisho hakuna bingwa. Kombe la shirikisho wanacheza kuanzia washindi watatu mpaka wanne.
Kule bingwa yupo. Kule bingwa yupo.
Na kurudia tena, kombe la shirikisho hakuna bingwa.
Kule bingwa.
Wanacheza kuanzia mshindi wa tatu mpaka wanne.
Kwani Zamalek kule ni nani?
Nikwambie, Zamalek wao bingwa. Misri bingwa.
Kule wapi? Kule wapi kwenye kombe la shirikisho?
Bingwa Misri, National Ahly yupo klabu bingwa, wa pili Piramidi yupo klabu bingwa. Nimekuambia kombe la shirikisho wanachezea kuanzia timu kutoka namba 3 mpaka ya 4. Kwa hiyo sisi tunazungumzia masuala ya klabu bingwa, tunazungumzia mabingwa. Hatuzungumzii mtu anaoshika namba 3 na namba 4.
Amzungumzi?
Mtu anaoshika namba 3 na namba 4. Kombe la shirikisho wanacheza watu wanaoshika namba 3 na namba 4. Huyo Zamalek unamsema Misri nafasi ya ngapi? Ya 3. Simba Tanzania nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Angecheza shirikisho.
Nafasi ya kwanza saizi anaongoza ligi.
Ligi haijakwisha hii, tunazungumza pale anavyocheza shirikisho. Tanzania katoka nafasi ya ngapi?
Ikitokea leo ligi ikaisha, nani bingwa?
Na kurudia tena, tunazungumza kombe la shirikisho. Kwenye ligi tutakuja. Kwenye ligi tutakuja. Simba anacheza kombe la shirikisho katoka Tanzania nafasi ya ngapi?
Nafasi ya tatu.
Sasa tunazungumziaje leo ndo watu nafasi ya tatu? Sisi tunazungumzia mabingwa wa Afrika.
Basi tuzungumzie mabingwa wa Afrika, Young Africans Jumamosi dhidi ya TP Young Lapa Mazembe.
Kulikuwa mchezo mzuri wenye burudani. Manake baada ya sisi kuongozwa goli moja, Wakongo walikuwa wengi sana nchi. Baada ya sisi kufungwa lile goli moja kututangulia Mazembe, Wakongo walikuwa wengi. Ila baada ya kupigwa chuma cha tatu walibakiwa wenyewe ukiwa. Wale watu wa kuwasapoti wote walikimbia, uwanja wa Benjamin William Mkapa hakuwepo. Huzuri tunachofurahi sisi watu wa Yanga Afrika, ndani ya dakika 5 baada ya Mzize kufunga goli, Kafu anaposti. Ndio goli la wiki. Kwanza tunampongeza kijana wetu kafunga goli la wiki la Kafu. La pili tunaipongeza timu yetu na mwalimu wetu kumlazimisha Mazembe kuingia kwenye mfumo gusa achia twende kwao.
Gusa.
Achia twende kwao. Mazembe kaungana na Simba wote matawi yetu. Mazembe na Simba yote matawi yetu. Tunaamua sisi muda gani na saa gani tuwafunge. Mazembe na Simba ni matawi yetu. Sisi Yanga tunaamua muda gani saa gani tuwafunge. Goli ngapi ngapi tuwafunge. Kwa sababu Mazembe ndani ya nchi hakuna timu yote iliyomfunga dhidi ya Yanga Afrika peke yake. Mazembe ndani ya nchi hii hakuna mtu yoyote alomfunga dhidi ya Yanga peke yake. Mechi za mashindano.
Kweli.
Na kuna maswali, kuna watu walitoka hapa walikuwa wanaibeza Mazembe. Kuna kitu nataka niongee. Waangaliaji wakitizame na wakichambue. Mazembe ndani ya miezi minne nyuma, Mazembe alicheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, mnalikubali? Kwa hiyo ndani ya miezi minne timu imeshuka kiwango.
Sikafungiwa kusajili lakini.
Kwa hiyo alipocheza nusu finali alikuwa bado hajafungiwa.
Kwa hiyo ndani ya miezi 4 kafungiwa, kwa hiyo timu inashuka kiwango ndani ya miezi 4.
Amecheza finali, amecheza nusu finali.
Hebu kaeni kuchambua. Mazembe kakamatwa. Kwa nini akishacheza na Yanga, akifungua na Yanga tu Mazembe kashuka kiwango?
Eh?
Mara ya kwanza Mazembe kwenye kombe la shirikisho alipigwa chuma 3 na Yanga. Mlisema akashuka kiwango. Baada ya kucheza nusu finali mkasema Mazembe amerudi. Kapigwa chuma 3 tena mnasema Mazembe ameshuka kiwango. Kwa hiyo Mazembe anashuka kiwango baada ya kukutana na Yanga Afrika tu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Kwa mnyonge nani?
Yanga ndio mnyonge ndani ya nchi, kila mtu atomfunga Yanga anaambiwa kibonde. Na shangaa watu wanamwambia nani Mazembe kibonde, wao wazima.
Wazima.
Katika waliofungwa na Yanga na Yesu yupo. Sasa wewe unamwambiaje mwenzako kibonde wewe mzima na wakati wote mmefungwa?
Kwenye kimataifa uone anawatesa.
Simba na Mazembe kafungwa mara nyingi Simba na Yanga kuliko Mazembe. Sasa wewe Simba unapata ujasiri gani kumwambia Mazembe kibonde au Mazembe mnyonge? Na wakati wewe ndani ya msimu huu umepigwa mara 2. Yeye ndani ya msimu huu kapigwa mara 1. Sasa Mazembe na Simba nani kafungiwa usajili? Simba Mazembe.
Sijakuelewa, hebu weke vizuri hapo.
Simba akapigwa ndani ya msimu huu mara 2 na Yanga. Sawa. Mazembe ndani ya msimu huu kafungwa mara 1. Kwa hiyo kati ya Mazembe na Simba nani kafungiwa usajili? Alofungwa mara 1 au mara 2? Mbona mnashindwa kunijibu?
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema Simba ni kibonde kuliko Mazembe.
Simba na Mazembe password zao tunazo sisi. Wewe uliona katika makundi kupangwa ilivyopangwa Mazembe, sisi tulifurahi. Tulijua pointi nyingi tutaenda kuchukua kwa Mazembe.
Ila mmeshindwa kuchukua nyingi.
Tumechukua 4. Sasa unasemaje 4 ndogo?
Simba kakusanya 6 dhidi ya Sfaxien.
Mashindano gani?
Mbona kimbilia kwenye mashindano?
Wewe usinitajie Simba. Simba anacheza mashindano ya kuanzia namba 3 na namba 4. Yanga anacheza mashindano bingwa na mtu wa pili. Kwa hiyo mashindano mawili tofauti, msiweze kulinganisha. Tena nasikia sana wachambuzi wanapenda sana kulinganisha. Eti tuone nani anakwenda na nani. Mnachanganisha yani maziwa na tui.
Nani anaenda na nani wako sawa.
Huwezi kuchanganisha maziwa na tui, haipo sawa. Huwezi ukasema klabu bingwa na shirikisho sawa. Klabu bingwa anacheza mabingwa. Shirikisho anacheza mtu nafasi ya 3 na ya 4.
Kwa maana hiyo
Unasemaje ipo sawa?
nataka kusema sisi tunaitaka kumwangalia anayekwenda kuipeperusha bendera vizuri.
Watu wanakaa wanaangalia klabu bingwa inafanya nini. Simba kama watu mtu kashaoa sawa, siku ya pili mtu afanya honeymoon. Ndio kama unaona Jumamosi watu wameoa, jana watu wameangalia honeymoon.
Lihali watu wengi wanasema kwenye kombe la shirikisho ndo kuna mvuto mkubwa kuliko kombe la klabu bingwa.
Huyo atakuwa hana akili timamu, yani sawa sawa na mtu kipindi cha jua kali kaenda kuvaa koti.
Watu wa mataifa wanaenda kuiangalia Simba.
Nakwambia tena, mtu akikwambia eti shirikisho na klabu bingwa, shirikisho na mvuto, huyo hana akili, hata kipindi cha jua anaweza kuvaa koti. Kwa sababu ukimwona mtu kipindi cha jua kali anavaa koti, basi ujue anaumwa. Huwezi kufananisha klabu bingwa na shirikisho. Hata hela yake ina tofauti. Yanga kaingia hatua makundi kachukua B2.5. B2.1. Simba kaingia makundi kapata milioni 600. Au unasema kwamba lina mvuto shirikisho? Kweli utakuwa na akili timamu? Hacheni uongo kuweka ukweli. Zama hizo Yanga zishaondoka nazo. Yanga anachokifanya anakijua. Na nilikuambia, nakumbuka mlinioji, nilikuambieni mechi za kufungwa Yanga zishakwisha. Mechi za kutoa sare Yanga zishakwisha. Tunakwenda kwenye mechi za kushinda.
Nasoro, mimi nataka tusichange karata za Young Africans katika kundi lake. Al Ahly, Al Hilal ana pointi 10. MC Alger ana alama 5. Young Africans ana alama 4. TP Englebert Mazembe ana alama 2. Tukizichanga kwa karata hizi tunavyoziangalia na mimi kwa namna ninavyoziona, Al Hilal anahitaji alama walau hii moja kujihakikishia kufuzu katika hatua ya robo finali. Na nikimsikiliza baada ya mchezo wa jana Ibenge anakwambia katika mchezo wetu ambao unaofuata hatutokwenda kufanya makosa ambayo tuliyafanya dhidi ya Al Ahly katika mchezo ambao kwenye kundi hilo walikuwepo wao, alikuwepo Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Pengine kwa kauli ile ya kocha Francis Ibenge inaweza ikawa dhahama kwa upande wa Young Africans kuto kupata alama pale nchini Mauritania. Badala ya matokeo yale ya jana wakaitoa mechi Rwanda, wameipeleka Mauritania sasa.
Mechi zote kwanza kacheza Mauritania. Labda nikwambia hajacheza mechi hata moja Rwanda.
Badala mechi ilikuwa inabidi ipangiwe, mechi waliipanga inaenda kufanyika Rwanda. Badala ya matokeo ya jana, mechi wanairudisha Mauritania.
Labda nikwambie kitu kimoja. Yanga anaenda kufuzu robo finali. Sisi tunakwenda Mauritania, tunaenda kumuuliza Ibenge alitufungaje?
Umeshindwa kujiuliza katika ardhi yako ya nyumbani, utakwenda kujiuliza ugenini?
Na ligi gani? Tunaongelea ligi ya nyumbani, tunaongea klabu bingwa.
Umeshindwa kujiuliza katika uwanja wako wa nyumbani.
Uwanja wa nyumbani ndio sababu ya kufungwa. Sababu ya kufungwa, mwalimu wangu ndo alikuwa mechi yake ya kwanza. Si ushanielewa? Mwalimu sasa kasharudi, kashakaa na timu, timu ishaingia kwenye mfumo. Tunakwenda kumuuliza Ibenge, hali tufunga fungaje? Na hii klipu naomba iweke. Iwe mvua, iwe jua, Yanga anaenda kuchukua matokeo.
Eh?
Iwe jua, iwe mvua, Yanga anaenda kuchukua matokeo Mauritania. Hakuna mechi ya kupoteza Yanga iliyobaki, hakuna. Hii kanayo nakwambia, hakuna mechi Yanga anaenda kupoteza. Na ukiona tumeingia robo finali, ukiona tumeingia robo finali, hii clip iweke.
Mbona unaweka tena neno uki?
Kuingia tunaingia, ila nakwambia wewe ukiona Yanga tayari kishaingia robo finali kwa mara ya kwanza Tanzania watakuja kuiangalia nusu finali.
Yaani Young Africans akacheza robo finali.
Nakwambia sio tunaenda kucheza robo finali, sisi tunaenda kucheza nusu finali. Hii clip iweke. Hii clip iweke. Sisi tuna uongozi unaofanya hesabu jioni. Sisi tuna viongozi hawasemi uongo kuwa ukweli. Ukweli wanasema ukweli, uongo wanasema uongo.
Kwani kuna watu wanasema uongo kwa ukweli?
Wapo wanadanganywa. Amechukuliwa mchezaji Kibu Denis anajua.
Eh?
Kaletwa mchezaji Kibu Denis anajua. Wanamshangilia na wakati yeye na Mutale sawa.
Wakati
Yeye na Mutale hakuna kitu kilichobadilika, wote wapo sawa.
nani na nani?
Mutale na Mpanzu. Wewe uoni?
Mutale?
Na Mpanzu baba mmoja mama mmoja. Na mtakuja kunielewa baadaye. Hila ndio maana nakwambiaje, wenzetu wana viongozi wa kwa wadanganya. Haliletwa hapa Fernandez Debora.
Mapambo.
Mavambo kila mtu alikuwa anaongea Debora Debora kila kona. Mpaka kuna wandazimu kidogo wa Yanga Afrika wasiokuwa na akili timamu na wao wakaunga mkono. Leo unasikia Debora.
Sijamwona jana kaingia kakata umeme.
Kafanyaje? Mchezaji anaojua hawezi kuanza sabu. Duniani mchezaji anaojua hawezi kuanza sabu. Shughuli ndio imeanza. Wanajitahidi kutafuta wachezaji kufanana na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni dhahabu. Pacome Zouzoua huwezi kufananisha na mchezaji yoyote katika ligi hii.
Yule Jean Chalea wao hujamuona jana?
Kafanya nini?
Goli la kideoni.
Goli ya nini?
La kideo.
Saliena na Mzize unaenda nalo wapi?
Ah, mjomba.
Sina kuuliza.
Mali inawekwa kwenye diffuser kwanza.
Mzize kafunga goli mita 40
Mali inawekwa kwenye diffuser.
ndani ya dakika 5. Kafu wameliposti. Goli limepostiwa ile.
Kwani halijapostiwa?
Subutu twende kwenye kafu.
Una uhakika?
Goli la wiki. Kafu wameweka goli la wiki la Mzize. Goli la wiki la Mzize. Unakuja kunitajia mtu ndio kwanza anaanza kucheza mashindano ya shirikisho. Tokea azaliwe. Kacheza wapi? Ndio mashindano yake ya kwanza.
MVP huyo.
Sisi Yanga hatusajili wachezaji wa kuja kusuka nywele. Sisi Yanga tunasajili wachezaji wa kuja kucheza.
Kumbe Aucho anasuka naye.
Sawa. Aucho ana rasta. Simba kuna wachezaji wamekuja kuonesha mitindo. Kuna huyu kasuka hivi, kuna huyu sijui anafunga kitambaa. Yanga Afrika huwezi kukutana nayo. Hawa muoni.
Sisi ni maamuzi tu lakini
Sio maamuzi. Wameleta watu wana mitindo. Sisi tunashangaa wamekuja wengi, kuna wengine wamekuja mabausa. Wapo.
eh?
Wewe nenda kaangalia Yanga sasa kishaamua sasa hizi. German machine kasimama.
Nyie mbona mlikuwa mnaweka bleach?
German machine kasimama akifanya hivi. Angalia balaa mtu anavyosachiwa. Mazembe alivyokuwa anatafutwa. Anachukua chuma tatu safi. Watu wanalala safi kabisa. Mazembe amepagawa mpaka leo hawajaondoka hapo nchi. Wanataka maelekezo, wamefungwa fungwaje? Wewe uliwahi kuona mtu kapigwa hajaondoka siku 4?
Wanaulizana.
Mpaka leo Mazembe wapo. Bado Mazembe wanasikilizia kipigo mpaka leo bado wapo ndani ya nchi. Wamesahau kama wanakwao. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Ona Soro, tukimaliza na kufunga kwa leo kwa upande wako. Kwa namna sasa ambavyo tumeiona Young Africans, tuitarajie haswa kucheza hatua ya nusu finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Yanga inakwenda Mauritania, inaenda kushinda. Yanga inarudi hapa inashinda, inaenda kucheza robo finali. Hakuna timu yoyote inaenda kuzuia Yanga kwenda kucheza nusu finali.
Eh?
Hakuna timu yoyote inaenda kumzuia Yanga kucheza nusu finali. Hii kanayo na hii iweke.
Hata Al Hilal huyo.
Ndio tunamtaka zaidi kuliko timu nyingine yoyote.
Na Mwarabu anakuja kuta.
Kwa sisi sasa hivi tulivyo, kwa timu yetu ilivyo, gusa achia twende kwao, hakuna timu tunaiogopa barani Afrika.
Hakuna?
Hakuna timu tunaiogopa barani Afrika.
Nini kifanyike Yanga kwenda robo finali?
Hakuna cha kufanyika. Sisi tunajua kitu gani tufanye na wala hatutaki ushauri wa mtu.
Eh?
Sisi hatutaki wala ushauri wa mtu. Kwa sababu baada ya kufungwa mechi mbili, 99% Tanzania mlitubeza kuwa shughuli yetu imefanyaje? Imekwisha. Sio leo sisi wenyewe tulikutana tukakaa vikao vyetu, tumerudi kwenye reli. Kwa hiyo hatumuombi mtu msaada na wala hatumuombi mtu atuge ushauri.
Kila mmoja apambane na hali yake.
Uongozi wetu chini ya Hersi Said unajua kitu gani cha kufanya. Muda utaongea.
Nasoro, mimi niweke nukta hapa kwa leo.
Nashukuru sana na haina shida, nawaambia mashabiki wa Yanga tukutane mechi baada ya Al Hilal.
Baada ya kufungwa hapo.
Baada ya tunatoka kule na pointi 3, anachukua chuma mbili pale pale. Hii kanana iweke, anachukua chuma mbili na sijawahi kusema ikakosekana. Unakumbuka nilikwambia Mazembe anachukua chuma tatu, unakumbuka? Kachukua hajachukua? Ah, sema kachukua hajachukua?
Mpira gani mlakuwa mnao
Ehe. Si nilikwambia Mazembe anachukua chuma tatu, kachukua hajachukua?
Sawa, akachukua si huyu ambaye twende taratibu, twende taratibu.
Na nilikwambia katika wafungaji, si kwa, na nilikwambia katika wafungaji Mzize yumo.
Kumbe mtangazaji naye mshabiki.
Si ushaelewa? Na leo nakwambia tena. Na leo nakwambia tena, tunakwenda Mauritania, tunaenda kushinda goli 2. Tunawataka mashabiki wa Yanga, mechi tunakuja hapa. Mechi tunakuja hapa, wajae kwa wingi, tunaenda kukifanya kitu kama tulichomfanyia Belouizdad. Na hii kaa nayo, yule Mwarabu tunaenda kumfanyia kitu kama tulichomfanyia Belouizdad. Hii ndo Yanga Afrika.